Juzi nimemsikia kiongozi mmoja wa upinzani anasema Mwenyezi Mungu yeye amebaki na uhai tu, lakini jambo la riziki ni mahesabu. Hakuna, si kweli. Mwenyezi Mungu amebaki na mambo makubwa mawili, riziki na uhai. Unaweza kuwa na maarifa mapana, unaweza kuwa msomi, unaweza kuwa, lakini kama Mungu hajataka upate, hutopata. Vile vile unaweza ukafanya mazoezi vizuri, ukala chakula kizuri, kinapimwa, kinafanya kila hili, lakini Mungu akisema sasa namhitaji fulani, huna ujanja. Sasa wenzetu huko wana viongozi mpaka kadari za Mwenyezi Mungu wanazikataa. Watu hawa ndio wanataka tuwape dhamana. Kwa hivyo basi mabingwa wa hesabu wangekuwa matajiri. Kuna watu hatujui hata hesabu za kutoa na kujumlisha, lakini matajiri wapo tunawajua. Na wengi waliofanikiwa, wengi matajiri hawajasoma. Mungu anataka kuonyesha ukuu wake kwamba hakuna uhusiano wa kupata na kusoma. Kupata ni juhudi na kumtanguliza Mungu, na Mungu ndio anachagua sasa ni wakati wa fulani, na baada ya hapo atakuwa fulani. Ndio Mungu anavyotoa. Unaweza ukapata nyingi wewe leo, atakayepata kesho akaja kupata kuliko wewe. Ndio Mungu anavyotoa. Mungu anatoa kwa wakati, na yeye ndo anajua nani nimpe nini na kwa wakati gani. Kwa hiyo vijana, tusioneane choyo. Kwa nini fulani kapata? Hakuna anayepata kwa maarifa yake, ni uongo. Kila anayepata ujue Mungu kaandika, sasa ni zamu yake apate. Wewe ukianza kuhoji kwa nini fulani kapata, unamhoji Mungu kwa nini umempa huyu, unakufuru. Unaingilia mipango ya Mungu. Na ndio maana watu wengi wanachelewa, kwa sababu wanafanya kazi ya kumkosoa Mungu. Kwa nini umempa huyu kunipa mie? Sasa Mungu anajua huenda ungepewa wewe ungefanya vitimbi vikubwa, ungewauzi watu wa Mungu. Kwa hiyo wewe unasubirishwa kwanza. Watu wote wasioamini katika Mungu wanaharibikiwa. Ni lazima tumtangulize Mungu mbele kwenye kila jambo. Tusiwe na imani dhaifu kwamba nipo kwenye mapambano, inshallah Mungu akitaka litakuwa, asipotaka haliwezi kuwa. Isiwe lazima uwe wewe tu, haipo. Kwa hiyo vijana tupendane, na hatuwezi kupiga hatua kama hatupendani. Hatutaweza kupiga hatua kama hatutashikamana. Ukimwona mtu kakuzidi, kakubali tu kwamba huyu kanizidi na sasa ndio wakati wake. Maana hata ukichukia, hata ukiumia, ndio huyu wewe, huwezi kuwa yeye. Utaumia, utachukia, lakini huwezi kubadili yeye kuwa wewe, kwa sababu wewe nawe mwanadamu, na ilipo Mungu ambalo amekuandalia utalipata tu. Kila jambo lina wakati. Kwa hiyo tupendane, tuheshimiane, tuthaminiane, na kila mmoja akiamini kwamba sasa ni wakati wa mwenzangu. Changamoto yetu vijana, tunashindwa kuthaminiana na kupendana.
Jina langu ni Idrisi Mohamed Lumumba. Watanzania walioko ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, nawakaribisha sana tufanye kazi pamoja. Dawa zipo nzuri za kutoa mikosi katika mwili, za kunyosha mambo yako, za kutengeneza pesa, kupandisha cheo, unaumwa presha, kisukari, madonda ya tumbo, hauzai, ulishaachwa na mume, ulishaachwa na mke, unataka mambo yako yafunguke, biashara yako ifunguke vizuri, huna kazi, unatafuta kazi.
Karibu sana tufanye kazi. Namba yangu ya Airtel ni 0699434237. Hiyo ni Airtel, na namba yangu ya Voda ni 0768960040. Mtanipigia muda wote, mtanipata na tutafanya kazi pamoja bila wasiwasi wa aina yoyote.